Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala moja la nyongeza kama ifuatavyo. Ni dhahiri kweli kama serikali inawajali sana watu wake, lakini pamoja na hali hiyo, Mheshimiwa Waziri, ni kigezo gani kilichotumika kuonyesha usalama kwa mchana vyombo viko salama, lakini kwa usiku kuna tatizo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Mwinyi Kombo la ziada kama ifuatavyo. Kwanza namhakikishie Mheshimiwa Mwakilishi, ukizungumzia mchana na usiku ni maeneo mawili tofauti. Mchana ni kweupe, wewe hata usimame wapi utakiona chombo, na usiku ni giza, huwezi kuona hata mita 20, huwezi kuona kama hakuna vifaa. Sasa tofauti kwanza ya mchana na usiku ni hiyo, usiku ni giza, mchana kweupe. Lakini pia kwenye urahisi wa uokoaji, mchana ni njia rahisi sana ya kuweza kuokoa, hata kama vyombo vidogo havina taa, havina uwezo, vinaweza kuokoa. Sasa kwa sasa, Mheshimiwa Naibu Spika, watu waamini tu kwamba serikali tuko makini na tunawapenda wananchi wetu, hatutaki wakute, na itapotokezea janga la maafa ambalo Mwenyezi Mungu kashaliandika, basi tutakuwa makini sana kuokoa wakati wa mchana na asubuhi kutapokuwa kweupe. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Mheshimiwa Shadia, swali la mwisho la nyongeza.